Hii inayokuja sasa hivi ni kidogo imezoeleka sana kule Ubukusini, sio?
Naam, ni taarifa ambayo wengi wanaisubiri kwa hamu na ni shughuli ambayo wenyewe jamii ambayo inahusika wanaienzi na kuifanyaje
Nafikiri ni desturi ambayo imekuwa sasa ni lazima ifanywe kila baada ya miaka 2. Kwa hivyo ni nafikiri jamii saa nyingine huwa kuna zile stihizai, ukachekwa na watu, watu wakakusema kwamba pengine ulikwenda ukapashwa tohara kwengine na
iwapo mtu hatafanyiwa. Na wakati Mombasa kuna mtu alikuja ametoroka kwao kwa sababu ya mila kama hizi. Akaenda Mombasa, baadaye watu wakazunguka wakamtafuta, akaja akafanyiwa hiyo desturi akiwa mtu mzee, lakini naye maskini hakuchukua muda, aliaga.
akapatikana kwa lazima.
Haya, tuangazie basi taarifa yenyewe ni kwamba wazee wa jamii ya Wabukusu wameandaa sherehe ya kunadhifisha na kubariki visu vitakavyotumika katika msimu wa tohara.
Hii ikiwa ni mojawapo tu ya nguzo muhimu kwa wavulana wa jamii hiyo, na kama anavyotuarifu sasa Collins Shitiabai.
Ni sherehe inayoenziwa na jamii ya Wabukusu. Visu hivi huwekwa kando ya nyumba. Tambiko hilo hufanyika almaarufu na mwima. Nyumba hii hujengwa kwa miti tofauti yenye umuhimu mkubwa kwa wapashaji tohara hao.
Ni kimila ambayo iliundwa kutoka zamani kwa wale wakubwa waliokuwako, na sisi tulitengeneza hii kimila kutoka tuliipata vile ilikuwa.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mila na tamaduni za jamii ya Wabukusu Martin Shikuku, sherehe za mwaka huu ni za wavulana wa rika la Kikwameti la 4.
Watoto hawa ambao tunaenda sasa kutairisha ni watoto ambayo wanaitwa baki namba 4.
Huu pia ni wakati wa kuonya wanaotekeleza kazi hii dhidi ya kujihusisha na masuala ambayo yanaweza kuathiri shughuli hii muhimu. Ili kudumisha usafi na kujiepusha na usambazaji wa magonjwa hatari, ngariba hawa wanahimizwa kutumia visu tofauti kwa kila mvulana.
Sasa hizi sisi tunaenda semina, sisi naye ni madaktari. Hata kule Bungoma huwa tunaitwa kwa health center, tunatairisha watoto katika njia ya kihealth.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo hili wameshauriwa kudumisha mila zao kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijazo. Sherehe za kuwapasha tohara vijana hawa wa Kibukusu zinatazamiwa kung'oa nanga tarehe mosi mwezi ujao. Aidha, wazee kutoka jamii ya Wabukusu wamewataka ngariba kutowalazimisha watu wasiokuwa kutoka jamii hii katika tohara. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.